Umenielewa sijui alichokisema ambaye umemwelewa?
Eh?
Yaani yeye haelewi chochote.
Eh, amekuja kijijini kutafuta mke. Mpe mtoto wa mzee Asumani ndo ametulia.
Nitampa babu yako.
Eh, hapo toka umefanya la baada.
Tuendeleeni jamani. Unajua wakati mwingine si kwa nini inabidi nimshirikishe si mwenyekiti.
Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu.
Mume wangu.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Ujue dunia imebeba mambo mengi sana. Mke wangu, faraja yangu mara nyingi ninapokuwa na wewe kwenye hii dunia, nahisi nimemaliza kila kitu. Alafu sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, nimeomba tu kiasi kwa Mungu kaiti. Oh, wallahi tena mwenzio najisikia raha.
Mume wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Toka siku uliponichumbia, siku ya maamuzi yangu kukupata wewe. Kiukweli mume wangu nakupenda sana.
Wow.
Sijali shida yoyote ninayoipata.
Wow.
Ila nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana.
Hapo tunaponimaliza mimi. Toto wewe, haki ya Mungu. Mtu akilitaka baraha ni pale anapokuja kukugusa wewe. Kwa kuwa wewe unajua kuzinyegeza hisia zako.
Mume wangu, sikiza nikwambie kitu. Mimi mwenyewe namuomba Mungu sana usiku na mchana atugee uzao uliokuwa na neema.
Wow.
Na tuzidi kuwa na furaha siku zote.
Sasa baby,
Mume wangu,
mi labda nikuache kidogo. Naona muda umenitupa mkono. Niende shambani nikazimwagilizie nyanya za. Yaani baada ya kukumwagilizia wewe naenda tena shambani kuzimwagilizia nyanya zangu.
Mchumu basi mume wangu. Au ndo ile naipokea.
Alafu bado sijampa mtu mwingine. Sasa
Haya mume wangu basi wahi saa 4 maana sasa hivi.
Eti, eh?
Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Mwenye mtoto kelamba pipi imemnogea, kibiliti meroa jiti za teketea, ila bado ipendo kwako hadi zeni nizikwe na wewe, moyo wangu sema siwezi kuacha wewe hadi nizeke na wewe. Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Hadi nizeke na wewe, moyo ulipenda wewe. Mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu, mai wangu, wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu, alonibariki Mungu.
Wangu. Umesikia? Njoo, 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 njoo. Umeona eh? Katika maisha ya kibinadamu nikaamua kutumia moyo wangu na utu wangu pia kumchukua huyo bwana na kumstiri humo ndani. Umeona eh? Ni kitu cha kipekee sana. Ni binadamu wachache sana ambao wenye moyo kama wangu. Umeona eh? Na mimi nilichokiona bwana mjumbe na mwenyekiti, ili swala kwa sababu swala limeshakuwa zito, na ndio maana mpaka kwa kitendo ambacho cha kuwafikia nyinyi kwamba ni kitendo kizito sana, alafu sio kitendo cha kirahisi rahisi kama ninavyofikiria pia kupitia kwenye akili yangu. Kwa hiyo bwana, ili swala lipo mikononi mwenu. Kwa hiyo mimi nilichokuwa tunahitaji kiukweli, mimi na mwenzangu hapa ni hekima zenu tu na busara zenu.
Bila shurutu.
Msiba hawezi kuwa hapa kwa sababu hawa sio ndugu.
Yaani umeelewa, umeelewa.
Hiyo maiti iliokuwa hapo ndani.
Ya nani?
Eh?
Wewe umemwelewa?
Hawana udugu na huyu. Hasa kwa nini wameua?
Sijui kula alipataje ile mwenyekiti wangu. Yaani ni hivi, weka tunaweka maneno bayana. Umenielewa? Kuna mgonjwa ameokotwa ndio yuko ndani kwa mujibu wa bwana Chamoyo.
Kwa ataenda magereza huyu na tumbo lake.
Kula amepataje? Ndio swali la kujiuliza wananchi. Umenielewa? Yaani wamemwokota mgonjwa ndio wamemhifadhi ndani.
Jambo la ajabu sana, kwani mnaua? Kwani wamuue binadamu wenzao?
Hivi kwenye kula nyinyi mlishiriki eh? Tukae tutafakari, umenielewa? Yaani we nani we mwenye serikali, umeelewa? Unaelewa? Yani hivi, yani hawa wamemwokota mgonjwa.
Sasa nimeshakuelewa sasa hivi. Lakini gereza la kule aliwafai hawa tuwashtaki gereza la huku juu.
Nisikia, hebu tuheshimiane, hebu tuelewane. Wewe kwani unakuwa somo elewa eh? Ngoja, oh, kwani unakuwa somo elewa?
Ndio unapiga simu polisi.
Ah, ngoja nikuandikie ni hivi.
Bia.
Ngoja, umenielewa? Yani hawa wamemuokota mgonjwa yuko ndani. Sasa hii kesi ndio tulikuwa tunafanya maliziano, tujue tunawashauri nini, kwa sababu taarifa hakutoa.
Nimekuelewa sasa hivi. Poleni. Kwanza mna moyo mzuri. So, alokota huyo huyo.
Yaani hapo wewe ndio umemokota. Eh, huyu ndio amemokota.
Huyu na tumbo lake, una moyo mzuri wa huruma kumsaidia mtu.
Ndio.
Hapo umefanya busara. Hongera, hongera sana. Hongereni.
Sawa. Kwa hiyo mimi kama nani mjumbe nilikuwa mawazo yangu, lakini umenielewa? Na simu imezima chaji. Yaani kwa zamu yake sasa. Yaani kwa mimi ushauri wangu kwa haraka haraka, umenielewa? Kosa kama hili lisijitokeze hapo sana, umeelewa? Ushauri wangu muende na polisi mkatoe taarifa, sababu anaweza akafa sana, umeelewa? Sababu huyu tayari ni majeruhi, ingawa hachezi mpira, umeelewa? Kwa hiyo hapa mimi ninavyoona, mimi ushauri wangu kama ulivyosikia, yani hao waende kuripoti polisi sana.
Mna shida ndio, naona chungu kile tasubiri ugali. Si umesema na nyama mmepika.
Na we ngoja ni mimi simu imezima chaji, usinichoshe, umeelewa mjumbe? Yani ni hivi, yani tayari majeruhi yuko ndani, umenielewa? Wampeleke polisi, hao washtaki kama wana mgonjwa.
Polisi.
Ehe.
Nimekuelewa, huyu Nejaski ana matatizo kidogo, mvumilieni.
Sasa
Yani ni kundule.
Tumeelewa vizuri.
Fanya alternative.
Wewe bwana amekaa nakosea.
Unatakaje kuongeza mke wa pili wakati mkeo mjamzito?
Ile yenyewe si mmenielewa?
Tumeshaelewa. Tumeshaelewa.
Twende tukaendelea na majukumu.
Usikubali, umesikia?
Mimi sikia kwa ujumbe nautaka. Hamna anayemuelewa. Ni mimi tu. Twende.
Tumesikilizana Bilieni amefyatuka kidogo.
Nani alifyatuka? Nani alifyatuka?
Nilikuwa huyu hapa ndo namuelekeza.
Kuna nyimbo moja ya dini inaimbwa, katika viumbe vyote vilivyoumbwa mwanadamu ameumbwa kuliko vyote.
Mapengo bibi yako jamani, kweli.
Sawa, sawa.
Tulikuwepo eh?
Sawa.
Mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu.
Rafiki yangu, kama nilivyokuambia, nampenda sana Jaja na hisia zangu zote zipo kwake, na sipo huru kabisa katika mapenzi yetu, yaani hata sielewi.
Sasa rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ye Jaja ni rafiki yako na mumeo, na kwa mume wako mimi ninachojua unapata kila kitu, unavaa, unapendeza, unasuka, kila unachokihitaji unapata. Huyo Jaja kwake yeye ana nini? Kwani usitulie na mume wako rafiki yangu?
Ni kweli hayo yote unaosema, sina ninachokosa, lakini mapenzi ni hisia. Hivi unajua kama mapenzi ni hisia? Na nashindwa kuficha hisia zangu kwa Jaja. Kweli nampenda sana Jaja, nampenda sana.
Mimi nashindwa nikushauri vipi? Wewe uamuzi wako uko wapi?
Kwa mimi nilivyofikiria, nimtilie sumu tu afe.
Kuua? Hivi rafiki yangu kweli una akili kweli? Umuue mume wako kweli kwa sababu ya mtu ambaye hana kitu kweli?
Unafikiri nitaishije mimi? Na kama ulivyosema Jaja hana chochote, unafikiri nitaishije? Yule mwanaume ndio tegemezi langu na ameniachia mimi mali zake zote. Ina maana kama atakufa mimi nitaishi kwa amani na Jaja wangu.
Sasa hapo mimi sina cha kukushauri, siwezi kukushauri lolote, angali maamuzi umeshayachukua wewe. Sawa rafiki yangu.
Basi nakuamini sana unajua eh? Na ndio maana nikaja kukufuata wewe na nikakwambia haya.
Usijali katika hilo, mimi ni rafiki yako na tunajuana kiundani sana.
Basi sawa, mimi ngoja niende. Kuna sehemu nawahi kidogo, baadaye nitakucheki sawa.
Okay, sawa, karibu tena.
Haya, bye.
Mimi wako hadi nizeke na wewe, mai wangu wendo wangu, mai wangu, mai wangu, mai wangu. Alonibariki Mungu, mai wangu wendo wangu,
Kuziona. Yaani naona kama na fulani fulani.
Mbona kama unasemesha?
Ni kitu kimoja, umenielewa mwenyekiti? Kila nimekaa sana pale kuna kitu nimetafakari. Yule bwana Chamoyo ameongea pointi zake, nimemuelewa. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa na maana moja. Yule wewe mgonjwa unamuonaje mpaka dakika hii? Yaani mambo ya pale yote umetafakari vipi?
Bwana. Mbona jua soka lisada la kawaida, punguza uvivu twende.
Yaani masuala ya pale sizungumzii jua. Umenielewa? Yaani mgonjwa yule mgonjwa.
Mimi mwenzako yule Sambo kanivutia. Sasa sikia, si umenielewesha kwamba akumbuki chochote. We si mjumbe mwenyekiti. Mdanganyo, mwambie mimi ndo nilikuwaga mke wake, hawezi kata, tuanze kuishi wote.
Yaani ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Umeona na kwa nimepata mume.
So mume wewe unajua mimi na mahindi Goma hiyo hapo. Umenielewa? Sasa wewe unamsifia yule bwana Nsambo hivi una akili wewe hapo sawa sawa?
Hivyo hivyo ndio hapo inakuwa vizuri, yani bora bora, ukiongea na yeye atakusikiliza.
Mwenyekiti, mimi nimekuelewa wewe unamsifia mgonjwa, mimi niende kumtuma nani? Ujue wewe elewa, mimi nimefiwa na baba wiki iliyoisha. Kuwa na huruma.
Oh, sawa, nitakupa cha udalali, cha udalali kipo.
Kwa hiyo wewe unitaki Pamoja na uzuri wewe unikubali.
eh? So hivyo sijamaanisha hivyo bwana, ila nitakupa.
Huyu si ni mtongoze kwa njia gani? Yaani mimi na wewe namna gani?
Eh?
Mimi na wewe namna gani? Mimi nimeelewa.
Mimi na wewe hivyo ulivyokuwa mweusi na kupeleka wapi?
Mai wangu wendo wangu.